Taifa ya Tanzania Taifa Stars chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, yani Tanzania Football Federation, inawakilisha Tanzania katika soka kimataifa. Katika historia, Tanzania haijawahi kufuzu fainali za Kombe la Dunia. Kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, timu hiyo ilifahamika kama timu ya taifa ya Tanganyika. Katika upande wa Zanzibar inajulikana kama mwanachama wa kujitegemea wa CAF, lakini haiwezi kushiriki katika mashindano ya Afrika, yani Africa Cup of Nation, wala mashindano ya Kombe la Dunia chini ya FIFA. Mnamo Machi 24 mwaka 2019, Tanzania ilifanikiwa kufuzu kwa kushinda mchezo mbele ya Uganda ambao ndio wapinzani wao wakuu kutokea Afrika Mashariki kwa jumla ya magoli 3-0 katika uwanja uliobatizwa jina la Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa.
Tanzania Taifa Stars! Tanzania Taifa Stars! Simon Happygod Msuva anawainua Tanzania, anawainua Tanzania. Walikwenda vyema sana Tanzania Taifa Stars. Angalia pasi ya Gadiel Michael iliwekwa ndani mpira pale, Simon Happygod Msuva, John Raphael Bocco. Msuva kamwangalia Dennis Onyango amekaa wapi, anapeleka mpira ule pale katika lango la Uganda. Uwanja wa Taifa unawaka.
Ushindi huo uliwapeleka katika fainali za AFCON mwaka 2019 ambapo mashindano hayo yalikuwa yanafanyika pale Cairo nchini Misri, hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 39. Hatua hiyo ilipelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli kuizawadia timu nzima viwanja kama hatua ya kuwatia morali zaidi.
Mimi kama mimi sina chochote, lakini kwa sauti yangu, kwa niaba ya Watanzania nimeguswa niwape zawadi ndogo. Na zawadi yenyewe kwa ninyi watu wa Taifa Star pamoja na ndugu Hassan pamoja na Tino ambaye amewakilisha hapa, na wewe mwenyekiti Tenga. Tutawapatia viwanja vya kujenga nyumba. Wachezaji wote wa Taifa Star.
Timu ya taifa Taifa Stars katika kufuzu michuano hiyo ya mashindano ya 34 ya AFCON inashabiana kufanya vizuri kwa vilabu vyake vikubwa yaani Simba na Yanga kugeuka kuwa tishio barani Afrika kwa kuchomoza na kuonyesha ushindani wa hali ya juu, Simba kufika katika hatua ya robo fainali mara kadhaa kwa miaka ya hivi karibuni kwenye klabu bingwa Afrika na Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu timu zote zipo katika hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Hii inatosha kuthibitisha kuwa soka la Tanzania linapiga hatua kubwa mno katika ulimwengu wa soka. Kwa sasa kuna vijana wengi wanaonesha umahiri wa kucheza mpira wa miguu. Hatutaacha kutaja majina yao kama Mbwana Samatta,
And Mbwana Samatta, and it's one apiece against the run of play.
Simon Msuva, Kibu Dennis, Aishi Manula, Charles M'Mombwa na wengineo wengi. Hapa tumestahili kufuzu kwa ubora wa vijana hawa waliotendea soka haki. Turudi nyuma kidogo. Kwa sasa Tanzania imeamua kuwekeza katika timu ya taifa Taifa Stars ili kusonga mbele zaidi na zaidi katika hatua ya kufuzu fainali za AFCON. Tanzania ilifanikiwa kuifunga Burkina Faso mara mbili katika mechi ya kirafiki dhidi ya timu hiyo. Tanzania ushindi wao wa siku za karibuni ni dhidi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini kwenye mashindano ya COSAFA ya mwaka 2017 katika hatua ya robo fainali, lakini hawakuvuka hatua inayofuata baada ya kupoteza dhidi ya timu ya taifa ya Zambia kwa jumla ya magoli 2-4.
Katika mtanange wa kutafuta mshindi wa tatu, Tanzania ilishinda mchezo huo kwa mikwaju ya penati 4-2 dhidi ya timu ya taifa ya Lesotho. Ushindi huo unakuwa ndio ushindi mkubwa zaidi wa timu ya taifa ya Tanzania katika historia yake. Kwa upande wa mataji ya Tanzania, kwa mara ya kwanza ilifanikiwa kutoa taji lake la kwanza CECAFA Cup mwaka 1974 ikiwa na wachezaji kama Sunday Manara na wengineo waliotamba katika klabu mbalimbali kama Pamba ya Mwanza, African Sport ya Tanga, Simba, Yanga na timu zingine. Lakini pia mwaka 1994 ikiwa ni timu tishio ikafanikiwa kubeba kabla ya kukaa miaka 16 na kuja kuchukua tena mwaka 2010. Tanzania ilimaliza nafasi ya pili kwa misimu mitano tofauti ikiwa ni mwaka 1973, mwaka 1980, mwaka 1981, mwaka 1992 na mwaka 2002. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars usiku huo iliandika historia yake nyingine huko nchini Algeria baada ya kufuzu mashindano ya AFCON mwaka 2023 yanayofanyika huko nchini Ivory Coast. Stars imefuzu kwa kupata pointi 8 katika michezo sita iliyochezwa katika kundi F lililokuwa na timu za Algeria waliomaliza na pointi 16, Uganda waliomaliza na pointi 7 na Niger waliomaliza na pointi 2. Taifa Stars imefuzu fainali hiyo baada ya kupata sare ya bila kufungana katika mchezo wa raundi ya sita uliopigwa huko nchini Algeria. Timu ya Taifa Stars imefuzu katika michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa mara tatu mpaka sasa, ambapo ni mwaka 1980 chini ya kocha mkuu Sławomir Wilk raia wa Poland, mwaka 2019 chini ya kocha mkuu Emmanuel Amunike raia wa Nigeria, na mwaka 2023 ambapo Stars itakuwa dimbani Januari 17 mwaka 2024 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco huko nchini Ivory Coast ikiwa chini ya kocha mkuu Adel Amrouche. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako na mimi Mariam Juma.